Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, happy new week. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8. Twende kazi. Maina Njenga ambaye anaonekana kwamba huenda akaweza kuchukua ukingship wa Mlima Kenya, yaani Mount Kenya, ameweza kuonya Rigathi Gachagua pamoja na Rais William Samoei Ruto dhidi ya uvumi pamoja na propaganda ambazo wanaeneza kuhusiana na kuchipuka kwa kikundi cha Mungiki Mlima Kenya ili waweze kujipatia umaarufu katika serikali yao baada ya kuweza kuona kwamba ground imeweza ama imeanza kubadilika. Hivi karibuni tumekuwa tukiona viongozi wengi kutoka Mlima Kenya wakiregret mbona waliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2027, mwaka moja pekee tangia uchaguzi huo kuweza kukamilika. Na sasa serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Riggy G ambaye huwa anasema kwamba yeye ni kiongozi wa Mlima Kenya, amekuwa akisema kwamba kuna kikundi cha Mungiki ambacho kimeanza kujitokeza, kimeanza kuchimbuka upya upande wa Mlima Kenya, ambapo wananchi wameweza kujitokeza na kupiga kamsa wakionya serikali isije ikatumia jina Mungiki na kisha kuanza kuwaua wananchi ambao hawawaungi mkono baada ya serikali yao kuanza kufeli. Karibu nikupashe tena mengi tena zaidi ambayo imeweza kutoka Mlima Kenya. Ni kipi ambacho Maina Njenga ameweza kukizungumza baada ya hii serikali kuanza kujipiga kifua hoo, sijui Mungiki imeanza kuchimbuka tena upya. Tafadhali wacha nichukue hii fursa kuweza kukurudishia ni asante kwa ewe mtazamaji wetu ambao unazidi kututizama kila wakati, kila siku na sapoti ambayo mnaendelea kutupea. Unaniona mtazamaji wangu, kuna wale ambao wanatupea sapoti ya kuweza kutumia credit, asante tena zaidi. Kuna wale ambao wameweza kujiunga nasi tangia 1 subscriber up to sasa hivi tuko 43, asante tena zaidi. Kile ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukipiga subscription ukabonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Vile vile kipindi ambapo natusemeza mtazamaji wangu, tuambie eneo ambalo ulipo. Sikiliza. Maina Njenga responds to Rigathi Gachagua's crackdown on Mungiki and the illegal groups. Yani baada ya Rigathi Gachagua sasa serikali yao kufeli, hawana agenda, wameona kwamba wamewadanganya wananchi, wamechoka mpaka wananchi wamekwisha gundua ukora wao. Wameamua sasa kutumia jina Mungiki ili kuweza kujikua kisiasa upande wa Mlima Kenya, kikundi ambacho kiliweza kuacha shughuli zao kitambo. By the way, juzi nilisikia Riggy G akisema kwamba anaomba wananchi waweze kuongezea Bwana William Samoei Ruto miaka 5 iwe miaka 10 ili aweze kuwatekelezea kazi. Eti kwamba miaka 5 peke yake iwezi katosha waweze kufanya kazi. Walikuwa wanasema kwamba miezi 3 watabadilisha uchumi wa Kenya. Wamesonga sasa, wamesema kwamba hii miaka 5 haitatosha, wanaomba waongezewe miaka 5. Hata hatujaweza kumalisha hii awamu ya kwanza. Hatujaweza kumaliza hii awamu ya kwanza. Wameanza kufikiria 2027. Na sasa hivi ndio huyu Maina Njenga ana respond kwa Gachagua kumwambia kwamba waachana na haya mambo ambao unatumia jina la Mungiki ili kuweza kujikua kisiasa. Na nielewa. Sikiliza. Former Mungiki leader Maina Njenga on Sunday dismissed Deputy President Rigathi Gachagua's claims alleging the resurgence of the dreaded sector, describing the assertion as inaccurate. Speaking during an interview, Njenga stated that the crackdown ordered by Gachagua is unnecessary since the group is no longer in existence. Njenga categorically refuted the claim that the sector has been wreaking havoc in different parts of the country in the recent past, as claimed by the country's second in command.
So mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo Maina Njenga alikuwa kwenye mazungumzo, jinsi ambavyo tumeweza kusikia kwa lugha ya Kimombo hapa, aliweza kutupilia mbali habari ambazo zimekuwa zikienezwa na Riggy G kipindi chochote kile ambacho anaelekea Mlima Kenya kwenye ziara mbalimbali. Riggy G aliweza kuorder CS ambaye ni internal security, ambaye ni wa internal security Bwana Kithure Kindiki, ili kuweza kuhakikisha kwamba aamuru maafisa wa polisi kuwapiga risasi watu wowote wale ambao watakisiwa kwamba ni wa kikundi cha Mungiki. Kitu ambacho huyu Maina Njenga anasema kwamba kikundi kile kilikwisha acha mambo hayo kitambo, na hivyo basi wanawaomba serikali wasije wakawaua wananchi kwa kuweza kuwakataa ama baada ya wananchi kuanza kukataa political zao, kwa sababu sote tunaelewa kwamba wananchi wameanza kuhama kutoka huu mrengo wa Kenya Kwanza, na serikali imeweza kujionea aibu kwamba Mlima Kenya wameanza kupata upinzani. Sasa wameanza kusema kwamba wale ambao wanapingana na hii serikali ni vijana ambao wako kwenye muungano wa Mungiki, na hivyo basi kusemekana kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana akipinga serikali akamatwe na kuwekwa ndani ya jela. Na nielewa, na ndio maana Maina Njenga ameweza kutupilia mbali maneno haya akisema kwamba ni propaganda. I want to tell the people of Kenya this is propaganda being conducted by some of these leaders, Maina Njenga stated. I want the people to stop listening to propaganda. There is no word or group like Mungiki. These are things of the past. Now we want to know how Kenyans will live, he added. Maina Njenga ameweza kusema kwamba hichi kikundi ambacho wanasema Mungiki, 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 Mungiki hamna. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuona uoga kabisa kwamba hivi karibuni mtu ambaye anaitwa Maina Njenga ameanza ku take over Mlima Kenya kama kingpin. Na nino mtazamaji wangu, Maina Njenga amekuwa akiandaa ziara hapa na pale akileta vijana pamoja, akiwaambia kwamba mwaka 2027 muweze kuchagua viongozi vizuri, 2022 mlipotea. Sasa kile kikundi ama ile mikutano ambayo Maina Njenga amekuwa akiandaa hapa nchini ndio hiyo sasa serikali inasema kwamba Maina Njenga is recruiting youths to join what we call Mungiki Group. Na wamesema kwamba mikutano yoyote ile ambayo vijana wataweza kupatikana zaidi ya 20 Mlima Kenya wakamatwe, wawekwe ndani, wakitoroka wapigwe risasi. Unaniona? Huyo ni Bwana Maina Njenga ameweza kutuambia kwamba wananchi msisikilize hizi propaganda ambazo zinatoka kwa serikali kwamba kuna kikundi ambacho kinaitwa Mungiki. Mungiki kilishamalizika kitambo na Maina Njenga ndiye alikuwa kiongozi wao, lakini sasa hivi aliacha. Akasema kwamba amesafisha roho yake na sasa hivi yeye ni pasta, anaeneza injili na kuweza kutaka kuleta watu wote kutoka Mlima Kenya pamoja waweze kuzungumza kwa sauti moja. Njenga further explained as the government was complaining about the alleged young men in illegal groups, the opposition was fighting to bring down the cost of living. Unanielewa mtazamaji wangu? Hapa hivi unasikia Bwana Maina Njenga anatuambia kwamba kazi yake yeye ni kuweza kuhakikisha kwamba watu wote wanakuja pamoja na serikali isione wale watu ambao wanapigana na serikali waweze kupunguza gharama ya maisha eti kwamba wao ni vijana wa Mungiki. Hapana, wao ni vijana ambao wanataka kuweza kutetea maslahi yao. Unanielewa? Maina Njenga's comments were in response to the directive issued by Gachagua on Wednesday ordering a crackdown on illegal groups in the country. The deputy president, while issuing the order, warned that the government will pull out all stops to ensure that lives and property are protected. Unaniona, the second in command also issued a stern warning to leaders financing such groups, emphasizing that the government would stamp out them. Unaniona? Sasa huyu Maina Njenga yeye ameweza kutupilia hizi claims za serikali kwamba kikundi cha Mungiki kimeanza kurudi hapa nchini. Amesema kwamba kikundi kama hicho hakiko na vijana wameanza kupigania rights zao kama vile right ya kuweza kupunguziwa gharama ya maisha, rights kama vile kuweza kuchukuliwa maendeleo upande wa Mlima Kenya, rights kama vile kuweza kuidentify group yao ya political ideology mahala ambapo watakuwa wanapiga kura ifikapo 2027.
Naniona na Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba iwapo yeyote atakuja kukisiwa kwamba yupo kwenye kikundi cha Mungiki atakamatwa ama apigwe risasi. Eti kwamba serikali itatumia all means kuweza kuhakikisha kwamba kikundi cha Mungiki hakipo nchini. So, na mimi ningependa kuweza kuambia serikali kwamba wasije wakaona watu ambao wanapingana na hii serikali kutoka Mlima Kenya wadhani kwamba ni vijana wa Mungiki. Hapana, ni wale vijana ambao wameweza kuchanuka akili, ambao wameweza kuamua kwamba hawawezi wakabebewa akili, na hivyo basi wameamua ni heri sasa waende kuchagua kiongozi mwingine, lakini ni heri sasa hivi wapingane na hii serikali ambayo iko mamlakani. Mtu kama huyu mwenye anaitwa Koome Koome kutoka Mlima Kenya akaweza kutuambia kwamba when Gachagua rose to power as deputy president, he forgot that Mount Kenya people are behind him. One, he only think Mount Kenya does not need development but prayers only. He came insulting all Mount Kenya leaders and the proud followed him. He just thought Mount Kenya is blind region. When government jobs were given, he could not secure any. But now here comes an eye opened Mount Kenya Njenga, Mungu akubariki. Huyu Koome Koome anatuambia kwamba Bwana Riggy G aliweza kuinuka kutoka kuwa mbunge mpaka akawa second in command, yani deputy president, cheo ambacho ni kubwa hapa nchini ambacho angeweza kutumia ili kuweza kuhakikisha maendeleo yanaelekea upande wa Mlima Kenya, vijana wanateuliwa kwenye serikali, kwenye kazi za serikali. Na niona sasa huyu anatuambia kwamba Rigathi Gachagua yeye aliweza kufikiri kwamba kipindi ambapo aliweza kuchipuka kutoka kuwa mbunge mpaka deputy president, Gachagua alidhani kwamba ni maombi peke yake Mlima Kenya inahitaji. Kipindi ambapo serikali ilikuwa inateua nyadhifa mbalimbali kwenye serikali, Gachagua akakimya, kabila moja hapa nchini kapewa. Na ndio maana anasema kwamba sasa hivi Bwana Maina Njenga ndiye ameweza kukuja, mwenye ameweza kufunguka akili angalau kuweza kuongoza Mlima Kenya kuelekea mahala ambapo wataweza kupata maendeleo. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Maina Njenga sasa hivi kufumbuka macho na yupo tayari kuweza kuongoza Mlima Kenya kuelekea mahala ambapo atakuja kupata maendeleo, lakini sio hii serikali ya sasa hivi. Unanielewa? Vile vile wazo lako ni lipi baada ya Gachagua kuweza kuamuru kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana akipinga hii serikali aweze kufungwa ama aweze kupigwa risasi? Eti kwamba wataweza kutumia all means kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye atakuja kupatikana akipinga serikali anachukuliwa hatua ipasavyo. Sema nasi, wewe unaona kwamba Maina Njenga ndiye atakuja kukuwa msemaji wa Mlima Kenya aweze kuambia sasa hii ndio njia sawa, na serikali imeamua kutumia kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana akipinga serikali huyo ni kutoka kwa kikundi cha Mungiki. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali niwie radhi, rasha rasha mvua inanyesha hapa.